Mahakama Kuu imeamua kuwa kipande cha ardhi katika eneo la Ruaraka anachodai kumiliki mfanyabiashara Francis Mburu ni mali ya serikali. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu pia limesema shilingi bilioni 1.5 alizolipwa Mburu na Wizara ya Elimu kama fidia ya ardhi ya ekari 13 ambapo shule ya upili ya Ruaraka na shule ya msingi ya Drive Inn zimejengwa sio halali. Ingawa majaji hao walimuondolea lawama aliyekuwa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i na katibu Daktari Belio Kipsang, hawakusita kuikosoa tume ya ardhi chini ya uongozi wa Daktari Muhammad Swazuri kwa kutoa ushauri usiofaa kuhusiana na fidia iliyolipwa. Mburu amepinga uamuzi wa leo na kuamua kuwa atakata rufaa.
We therefore find that the compulsory acquisition of the land on which the two schools sit did not meet the threshold of public purpose and should not have been undertaken in the first place. One cannot purport to compulsorily acquire what is already public land. It is the applicant which started off the acquisition process on the basis of a complaint based on historical injustice, which was then turned into a compulsory acquisition. The applicant misled the Ministry of Education into undertaking a compulsory acquisition exercise that was totally unnecessary and led to loss of public funds.